Ebana, leo hii nimekuletea jambo hili hapa ambalo amelifanya Tiffah, na moja kwa moja watu wengi wanajiuliza, hivi Diamond Platnumz mtoto huyu mmemleaje? Na mtoto huyu hadi sasa hivi ana umri gani? Kwa sababu mambo ambayo anayafanya ni mambo ya kiutu uzima kabisa, ni mambo makubwa kabisa, na jambo hili moja kwa moja Zari ametuonesha kupitia akaunti yake ya Snapchat ili Watanzania tujue. Bwana Tiffah sasa hivi ana miaka 8 na mwezi wa 9, no, mwezi wa 8 mwaka huu hapa anatimiza miaka 9. Huo ndio umri halisi kabisa wa Tiffah. Sasa kuna kitu ambacho Zari alipofika nyumbani kwake, unajua Zari alikuwepo Uganda, amekaa Uganda kama wiki moja hivi, na jana hapa Zari moja kwa moja amerudi South Africa, na alipofika tu pale South Africa kuna video mbalimbali ambazo aliposti namna ambavyo akina Tiffah pamoja na Nillan walivyoenda kumpokea airport, wakarudi naye vizuri kabisa na vitu kama hivyo. Unajua Tiffah pamoja na Zari washazoea kukaa muda mrefu sana kwa pamoja. Sasa Zari kukaa Uganda zaidi ya wiki moja ilikuwa ni jambo ambalo Tiffah hajazoea kabisa, hivyo alikuwa amemisi sana mama yake. Sasa Zari kabla hajatua mizigo pale, alipoingia tu ndani kuna barua pale ambazo amekutana nazo, lakini kuna hii barua ambayo Tiffah amemwandikia Diamond Platnumz, na watu wengi wanasema hii imekaaje, mtoto huyu mbona ana akili sana. Bwana Tiffah ameandika kwa mkono wake kabisa, ameandika maneno mazuri kabisa kwa Diamond Platnumz, na ana imani kabisa kwamba Diamond Platnumz akiona ujumbe atazidi sana kumpenda Tiffah na atajua kabisa kwamba huyu dada kweli ana akili. Unajua Tiffah ndo mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz hapa amepata jembe kweli kweli. Ujumbe huu unasema maneno yafuatayo. Unasema, nakupenda sana baba yangu, wewe ni baba bora kabisa katika maisha yangu, nakupenda na Mungu akulinde. Huu ndio ujumbe ambao Tiffah ameweza kuandika moja kwa moja kupitia hili karatasi hapa, na moja kwa moja Zari sasa amechukua ujumbe huu na ameposti kupitia Snapchat ili Diamond Platnumz aweze kuona maajabu na namna ambavyo mtoto wake kweli anampenda. Unajua kwa tamaduni zetu za Watanzania pamoja na Waafrika, kwa mtoto mdogo inakuwa ni ngumu sana kuelezea hisia zake kwa baba yake au mama yake na kumuelezea kwamba anampenda, kwa sababu bado anajua kwamba mapenzi ni jambo la kawaida na sio lazima hadi umwandikie mtu barua kwamba nakupenda na vitu kama hivyo. Lakini kwa Tiffah, licha ya kuwa na umri mdogo sana, ameona kuna umuhimu wa kumwelezea baba yake hisia zake kwamba baba, mimi nakupenda, itabidi utambue hilo. Mtoto wa umri huo, yani chini ya miaka 10 hivi, inakuwa ni ngumu sana. Kuna ile tu I love you daddy na nini, lakini inaishia hapo. Na moja kwa moja Tiffah ameandika chini, ameandika barua, yani ameona kabisa kuna umuhimu wa kuandika chini barua kabisa, nimtumie baba yangu hii na aweze kuona moja kwa moja. Unajua angeweza kumtext WhatsApp au Instagram, angemtumia message na nini, lakini akaona kuna umuhimu na ina maana kubwa sana kwa Tiffah kuandika kwa kalamu yake, kwa mwandiko wake, kumwandikia baba anakupenda. Hebu niambie kama umebahatika kuwa na mtoto au mjomba na nini, kama umeshawahi kufanyiwa jambo hili basi utaniandikia hapo chini, na kama unaona kweli jambo hili ni la ajabu sana kwa Tiffah kumfanyia hivi baba yake mzazi, tukutane hapo chini na utaweza kuandika lolote kuhusiana na jambo hili. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi WHD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Asante.